Naitwa Sylvester Shayo, ni wakili wa kujitegemea na nimekuwa pamoja na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu. Nimemtetea katika mahakama mbalimbali, nimetetewa na maombi katika mahakama mbalimbali walipokuwa wanapigwa, wanaburutwa, wanashtakiwa katika makanisa mbalimbali, mojawapo Sumbawanga, Mahakama Kuu, Mahakama ya Kuu ya Rufani. Na labda niende kwenye swala la kutengwa. Kutengwa, ndugu zangu, kuna aina mbili za kutengwa. Moja inaitwa latae sententiae, yaani unatengwa kwa sheria yenyewe, si kanisa linalomtenga mtu. Kwa hiyo dhana kwamba alitengwa na kanisa, alifanywa hivi, hapana. Sheria yenyewe imeweka makosa ambayo ukiyafanya tayari umejitenga. Kwa mfano, ukimpiga baba askofu yoyote, sheria inasema kwamba tayari utakuwa umejitenga. Ni mamoja kama imetangazwa au haikutangazwa. Unaishi mitara, tayari umejitenga na kanisa. Labda ulifanya kosa kubwa kama mauaji au kutoa mimba, tayari utakuwa umejitenga na kanisa. Haidhuru kama watu waliona au hawakuona. Hiyo inaitwa latae sententiae na inaitwa ni kujitenga kwa ndani, internal, yani ile kwa kindani. Lakini sasa adhabu za kutengwa, kuna ile ambayo inaitwa inatangazwa, ferenda sententiae, yani adhabu hiyo ambayo wewe umeipata mwenyewe unatakiwa ufate, ujitenge, yani unakaa mbali na sakramenti za kanisa. Sasa kuna mahali ambapo kanisa linachukua jukumu la kuitangaza hiyo adhabu, kujitenga kwako kwa ndani, yani unajitenga na Bwana Yesu na kanisa lake, inatangazwa. Inafanya nini? Inatangazwa. Sio kwamba maaskofu wanakutenga au, inatangazwa. Na kujitenga kunatokana na ubatizo. Ubatizo unamuunganisha mtu na Kristo, lakini pia unamuunganisha na kanisa lake, jumuiya yake. Hapo ndio ukijitenga na Kristo kwa kosa kubwa hilo ulilofanya, labda kutoa mimba, kupiga padre, kufanya kosa lolote kubwa, unakuwa umejitenga na Kristo na kanisa lake. Je, adhabu hiyo itakuwa imetangazwa kwa watu wajue? Ndio inafuata jambo la pili kwamba mamlaka za kanisa zina utaratibu au due process wa kutangaza sasa kwamba fulani tunatangaza kwamba amejitenga na kanisa. Na hapo ndio watu wanafikiri kwamba mtumishi wa Mungu alipata hii due process. Hakupata due process. Walisema kwamba wewe tunakupa adhabu kwamba kwa kuwa uliandika barua Roma ukisema kwamba unanyanyaswa, kazi yako inafungiwa na askofu wakati ule mkuu wa jimbo la Dar es Salaam. Wakati alipokuja alikuwa mwadhama, kabla hajawa mwadhama, alikuwa askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam Pengo, alikuwa mwandamizi. Kwa kuwa umeandika hiyo barua, kwa hiyo basi sasa unatengwa. Tunatangaza kwamba umeshainkaa hiyo latae sententiae. Tunatangaza rasmi kwamba wewe umekwisha kujitenga na kanisa kwa mujibu wa sheria yenyewe.